Kila amekuwa moto kweli kweli.
Sio Okello peke yake, wa moto ni wengi. Si hata Elie Mpanzu ni wa moto. Hivyo ni kuuliza Okello na nani na Fei, nani wa moto?
Wote wa moto.
Unaangalia mpira? Mechi za Yanga na mechi za Azam. Sasa impact ya Fei kiwanjani, hakuna kiungo yote ligi hii msimu huu, hata Mwamba Lusaka pale ingii. Anacheza pande zote za kiwanja. Akipoteza mali, mentality yake kwanza mali irudishe mguuni mwake. Nani kiungo anafanya hivyo kati uliotaja wewe? Tukizungumzia viungo bora season hii Mwanaisha ni Faisal Salum Feitoto. Yaani hakuna mtu akumweka naye sawa.
Anaweza akachukua MVP.
Kama zitakuwepo tuzo. Kama kwa sababu hakuna tuzo. Tuliona kijana wangu katoka koka kaje akachukua kiatu hapa, hajapewa chochote. Sasa tunaenda kuhadisia nini kule? Na ndio maana sisi tunasemaga kwamba unajua sisi ligi yetu ina mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Yaani bodi ya ligi, TFF, BMT wamekosa namna ya kufanya hii ligi ikawa na tuzo. Mchezaji kafunga, ni mfungaji bora, anahitaji kuweka tuzo yake kwenye kabati. Anaenda kuweka nini sasa? Sasa hivi Jean Charles Ahoua labda anataka labda akawahadisie watu, baadaye labda achukue press, labda aongee na waandishi, bwana nishi kucheza Tanzania, nishi kuwa mfungaji bora, ataonyesha nini? Kwa kwanza BMT nafikiri sio bodi yao, sio TFF, BMT ndo kuna hela pale. Wanatakiwa waangalie kuna mambo ambayo kwenye ligi kama hakuna mdhamini wa tuzo, wao wanao uwezo wa kusimamia hili swala na tuzo kufanya zikapatikana. Kama zitatoka tuzo, nafikiri goalkeeper bora atakuwa ni Jibril Kasari. No doubt. Yeah, kwa sababu wa Simba.
Kasali wa Simba msimu huu.
Unajua kwenye kipengele ambacho hata ukimchukua Taira achambue kwenye goalkeeping.
Chuma cha Mjerumani Ambokile katika mahojiano tuliyofanya naye siku ya jana anasema kwamba Djigui Diarra ndio baba wa magolikipa Tanzania.
Wanaangalia Itakuwa ni babake, sio magolikipa. Goalkeeper ndo anaangalia nani clean sheet umepata ngapi? Mambo ya kusema sio sweeper. Modern football. Kwa goalkeeper vina nafasi vitu hivyo. Kazi namba moja ya goalkeeper ni save. Yaani kazi yako namba moja wewe linda goli. Umeelewa? Yaani goli la Mwamnyeto anamfunga Diarra. Diarra anatakiwa azuie ule mpira usiingie golini. Hiyo ndo kazi yake. Zile kupiga pasi, Chama apige pasi, Kasari apige pasi. Basi kama ni kuchezea mpira mguuni, wewe usiangalia mechi juzi ya Simba. Yule kijana alifanywa na goli na Kasari kule chini kule. Kuna mtu nani kichwa kichwa pale. Kachukuliwa, kazungushwa, ikapigwa pasi pale moja. Diarra ana clean sheet 12. Kasari ana 11. Ukihesabu michezo aliocheza, nani kacheza mechi nyingi? Diarra alishafungiwa kwa utovu wa nidhamu. Diarra ana kadi nyingi za njano kuliko nani? Kuliko Kasari. Sasa unampaje Diarra golikipa bora? Sawa, Diarra ni baba anavyosema yeye. Lile goli la Chama alikuwa amesimama wapi? Yaani Chama anapiga ule mpira, yeye alikuwa kasimama wapi? Golikipa anatakiwa asimame pale. Anakaribia na sita kabisa nani ya goli pale. Wakati huo tayari mpira unaingia ndani ya box. Kuna defender watatu wako mbele. Kipa anataka asimamie pale. Ubora wake uko wapi?
Kwa Diarra ni wa kawaida.
Ukizungumzia magolikipa wa kawaida ni Diarra. Unajua shida ya Watanzania, hivi vilabu waswaswa Yanga wanaamini kwenye propaganda zaidi. Diarra ni goalkeeper ambaye waandishi wa habari wanampamba. Si tuliambiwa hapa juzi anaenda Ulaya. Hujasikia maneno baada ya AFCON? Oh, anaenda Ulaya, South Africa, mbona hajaenda? Au ndio yale ya mzee atakiwa ende Watford, Yanga amekaza. Ukimzungumzia Diarra ni goalkeeper wa kawaida kama kina Aishi Manula. Ukiniambia sweeper, goalkeeper akipata nafasi mpira anapiga pasi. Kipa yoyote ikiwa hakuna kashikashi, ukimrudishia mara anakanyaga, anazima, anaanzisha shambulizi, watu wanaondoka. Ukiniambia sweeper, tumeona nani? Kasari anafanya hivyo, anazima mara anapiga pasi.
Tumeona Ishmael anapiga pasi. Tofauti kwamba hii Yanga engineer na GSM wanahitaji waimbwe zaidi kuliko uhalisia. Na ndio maana walivyofungwa na Dodoma Jiji wakienda Jangwani. Tunafanyaje? Tunajenga uwanja, ujenzi unaanza kesho. Wewe umepita Jangwani leo?
Sijapita.
Kaangalia kama kuna ujenzi ulioanza pale. Au wanayanga watuambie, je, kuna ujenzi ambao ushaanza Jangwani? Ile timu kila kukicha wanaibuka na mambo mapya. Na ndio maana michuano ya kimataifa hii tuna struggle. Simba nafasi ya 10 kwenye bora sasa hivi Afrika.
Tunaona.
Yanga yuko wapi?
Yanga iko chini.
Maana kama Simba kuwa anawakilisha ligi ya Tanzania vizuri na mnyama anaye doro, maana yake ligi inakwenda kuwa ni ligi ya kawaida.
Shebi, msimu unaofuata timu zetu zinaelekea sasa katika michuano ile ya kimataifa. Namna ambavyo unavyoitazama Simba yako, waboreshe wapi ili mradi msimu huu hamkufanya vizuri, msimu unaofuata matumaini ni makubwa.
Kwanza eneo la kwanza kuboresha kwenye kiungo katikati. Kiungo namba 8. Alassane Kante hatoshi. Hatoshi. Tupate kiungo namba 8 wa kimataifa, tupate na bido moja namba 6 pale wa kimataifa. Wawili. Halafu tupate fullback mmoja. Nafikiri Chilambo yule ananukia nukia. Ikiwa official nafikiri anatosha. Tupate na fullback mmoja namba 3 wa viwango vya juu ambapo aje kuchukua nafasi ya nani, ya Anthony Mligo. Ni maeneo machache nafikiri. Eneo la striker ndio eneo kubwa ambalo tunataka tukalitolea macho zaidi.
Upande wa ushambuliaji.
Kwa sababu ukiangalia mechi za group stage season hii, hakuna mechi hata moja ambayo Simba kutengeneza nafasi. Mechi 6 za makundi msimu huu, hakuna mechi hata moja ambayo Simba ametengeneza nafasi zaidi ya 2. Yaani chini ya 2. Kila mechi nafasi 2 kwenda juu. Lakini nani anatumia nafasi? Nafasi hatukuzitumia vizuri. Selemani Mwalimu ni striker mzuri, lakini bado ni striker ambaye ule utulivu hajapata. Ni striker ambaye anahitaji akanyage mali afunge pale. Position yake nafikiri bado sio nzuri. Lakini pia target yake pia bado sio nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni striker, kiungo, viungo katikati ya wawili, 6 na namba 8 na fullback zote mbili.
Clatous Chota Chama inasemekana tayari ameshaongeza miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Matumaini ni makubwa.
Of course unajua Chama ni kama Ronaldo. Kadri umri unavyoenda anazidi kufanya mambo makubwa. Chama kama atasalia ndani ya Simba season ijayo bado ni faida kubwa sana kwetu sisi. Kwa sababu mpaka sasa kwa klabu ndo mchezaji bora. Anafanya kila kitu ambacho namba 10 anapaswa kufanya. Yaani kila kitu ambacho namba 10 anapaswa kufanya Chama anakifanya. Kwanza ndio mchezaji wa timu. Anashuka, anachukua mali chini, anasema mashambulizi. Chama anafunga, Chama ana assist. Kwa hakuna kitu ambacho hafanyi kiwanjani. Nafikiri ni bora zaidi kuliko viungo wengine wote ambao wako ndani ya Simba. Kama atabaki Chama ni jambo kubwa zaidi, na hatutaji Chama aondoke ndani ya Simba. Tuboreshe timu. Kwanza usajili bora ni kubaki na wachezaji wako bora. Sio kusajili tu. Hivyo naambia unamwachia ni sora msimu ujao na Riba Sigwe au utapata wapi wa kuwazidi wale? Tushakuwa bora season hii, kwanza wale bora tuwabakishe. Halafu tukachukua wengine bora zaidi tuje tuwadondoshe hapa. Hivyo ndivyo mpira wa kisasa unavyohitaji.
Allan Okello Starboy ameingia dirisha dogo lakini bara lake si la kitoto.
Tusibague wachezaji kuwazungumzia basi. Feitoto ana magoli 14 na assist 7 kama sikosei. Okello ana magoli 11, assist 7. Ukiangalia kwenye magoli ya Okello, sikumbuki kama kuna mechi ambayo Yanga alishinda 1-0 akafunga yeye. Sikumbuki. Lakini kama ana takwimu nzuri, Kasari ameingia msimu gani? Mbona haimbwi? Si dirisha dogo Kasari? Nani namba 2 kwa clean sheet kwenye ligi kuu?
Kasari wa Simba
Ana clean sheet ngapi?
12.
Ana clean sheet 11 Kasari. Diarra 12. Tofauti ni moja.
Moja.
Sawa. Maana yake ukaanza ligi ana 12. Dirisha dogo ana 11.
Ukizungumzia watu walioingia dirisha dogo na wamefanya vizuri, huwezi ukamwacha Kasari.
Shebi, kwa maoni yako, sajili zilizofanywa zote katika dirisha dogo, ipi sajili bora kwako?
Binafsi sajili bora ni sajili ya Libas Gueye na Kasari, ndio sajili bora zaidi kwangu. Sajili ni nyingi, ila kuna zile bora zaidi, kwa sababu kabla Okello aje Yanga, Yanga walikuwa na perform vizuri tu. Lakini kabla Okello aje Yanga, Yanga ilikuwa haijafungwa, Yanga ilikuwa inashinda, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Okello hakuongeza kitu Yanga, ila Yanga imemuongezea kitu Okello. Anakuja Simba, golikipa Simba, Simba ilikuwa inapoteza inafungwa, lakini baada ya hapo timu imetulia. Lakini safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa ni butu. Usajili wa Simba wa wachezaji watatu pale mbele, Libasi, Anis Yaura na Chama, tumeona Simba ni ya moto. Kwa usajili bora season hii ama dirisha dogo ni usajili wa mnyama Libasi Gueye, Chama, Anis Yaura na Kasari, kwa sababu hawa watu wamebadilisha namna ya uchezaji ya Simba. Simba hawakuwa tishio, sasa hivi Simba ni tishio.
Simba imerudi katika makali yake.
Tunaiona sasa hivi Simba. Zamani Yanga kila muda anakuambia bwana tunawataka hata leo. Kuna muda ilifikia Yanga walituzoa mpaka wakaja mpaka wapi? Mpaka Bunju. Sawa. Mechi ya juzi ya Simba na Yanga, Yanga kwa tafuta sababu asicheze. Sikabasha nyumba kwenye nini, nyumba tatu kule. Wewe unajua kwa nini?
Kwa nini?
Yaani mkiongea tu Yanga ile mechi asingecheza juzi.
Angesusa.
Maana yake Simba sasa hivi hakuna timu hata moja inatamani kucheza na Simba. Sio kama ile Simba ambao walizoea. Wakiamka asubuhi mai wetu. Wewe lini umemsikia anasema mai wetu? Toka amekuja nani Chama na Kasari pale. Na Steven Barker. Wewe lini umesikia wanaongea kauli?
Kauli imekufa.
Kila mechi wanashika moyo. Hii shirikisho ya juzi sio ameshinda hii FA. Lakini bado akili zao yani wanawaza saizi yani.
Na jasusi kafa.
Eh?
Jasusi.
Jasusi gani? Eh?
Jasusi la Alikamwe.
Jasusi yake ni nani? Eh?
Kalikuwa na jasusi.
Nani?
Haijulikani mpaka sasa.
Yaani kwa akili yako alikuwa mwekee Simba jasusi. Wewe unajua Simba unaisikia.
Shukrani sana Shebi.
Shukrani, karibu tena.